Mama, simama pale. Yesu amekuona. Takusaidia.
Baba. Asante Baba, nashukuru sana katikizo unapozungumza, na Mungu azidi kunitendea makuu. Amen.
Na sema haya ni kweli.
Ni kweli Baba, ni kweli, watu wananichukia sana sana tena sana.
Ni kweli. Watu wanakuchukia sana. Sana. Kwa sababu wanakuibia uso. Wakishakuibia huo uso, unaonekana unawatisha watu.
Asante sana, na huyo sio uso wangu.
Lakini sio uso wako. Umejibu vizuri. Umejibu vizuri. Kuna kitu kama kichomi kinakutesa kwa muda mrefu kwenye kiuno.
Asante sana. Ndio Baba, ndio kabisa, nasikia na uzito.
Ni ndio? Imekutesa kwa muda gani hicho kichomi? Kama kinakuchoma kama.
Kina miaka nyingi, lakini kwa miaka tena siwezi kujua kama ni miaka mingapi. Hakishateseka sana sana.
Umeteseka sana.
Kwa fumo nimekwenda, kwa maombi nimekwenda, lakini siku hizi nasema ni miaka kote kwenye hospitali, sijui hospitali yenyewe nimeacha kwa mji wa hapa Tanzania, labda Bugando ndo sijafikaga.
Kwa wataalamu umeenda, kote umeenda. Aha. Lakini umehangaika kwa miaka mingapi?
Nimeshangaika sana miaka yenyewe ndio siwezi kufahamu, lakini miaka nyingi katika magonjwa ninayo.
Sema shetani ameshindwa.
Shetani ameshindwa.
Sema shetani ameshindwa.
Shetani ameshindwa.
Sema shetani ameshindwa.
Shetani ameshindwa.
Kuna mama mmoja wakati naomba hapa alipita hapa. Sio yuko wapi? Lakini kuna kitu hapa wakati namwombea niliona kitu kama mshale. Yaani kama mtu amewekewa na ana shida pia ya kipanda uso, huwa kinavuta. Mwenyewe shida njoo hapa, fanya haraka. Kuna shida kwenye familia yenu. Umeelewa?
Ndiyo. Ndiyo.
Sijajua ni watu wangapi, lakini kuna shambulio la ufahamu na akili kwenye familia yenu.
Ndiyo.
Ehe. Na hata wewe kuna wakati yani unasikia kama kuvurugikiwa kichwa wewe.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kuna wakati unakuwa kama vile ufahamu na unataka kukupotea.
Ndiyo.
Umeelewa?
Ndiyo.
Yesu akusaidie. Ninaona kichwani, nimeshasema hapa kuna kitu kimewekwa kwenye kichwa chako. Na hivi ninavyoanza kutamka hivyo vitu vinaanza kutoka kichwani kwako sasa hivi. Mwachie haraka. Mwachie haraka. Ewe jini la kuzimu. Chomoka kwa jina la Yesu. Ondoka. Achia nafsi yake. Awe huru. Awe huru sasa. Awe huru sasa. Awe huru sasa. Awe huru sasa. Sawa?
Ndiyo.
Ombea na eneo la ndoa yako.
Ndiyo.
Sawa?
Ndiyo.
Hayo yote yanayotokea ni kwa sababu una agano na hicho kitu. Ndio maana kinakutokea. Sawa?
Ndiyo.
Umeelewa?
Ndiyo.
Ulipandikizwa hilo jini. Sawa?
Ndiyo.
Wewe ulisema unaaguliwa, sio unaaguliwa, ulipandikizwa hilo na likakuoa. Na sio hivyo tu. Sio hivyo tu. Maziwa yako huwa yanauma.
Ndiyo. Ndiyo.
Unajua toa sauti.
Ndiyo.
Unazaa watoto wa kikuzimu kule na unawanyonyesha.
Ndiyo.
Hem, nyoosha mkono wako. Jumatano uitoe siku ya Jumatano, ufunge asubuhi, sawa? Afu utaniona hapa. Na utatoka hapa mpaka jioni, sawa? Siku nzima utakuwa kwenye maombi ya kufunga. Umenielewa?
Sawa.
Umenielewa?
Ndiyo.
Umenielewa?
Ndiyo.
Nenda.